Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takwimu inaonyesha ya kwamba imekuwa desturi kwa watoto wa Kiislamu wa kiume wanaozaliwa kuitwa kwa jina la Muhammad. Hili jina la Muhammad linatokana na jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, Waislamu wa leo wanajua maana ya jina la Muhammad? Ungana nami wako Abdurrahman Alwi katika kipindi chako hichi cha Alhajar Mtaani. Leo tukiwa katika sehemu ya Makadara Ground tukiwauliza baadhi ya Waislamu kuhusiana na jina Muhammad lina maana gani? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waitwaje ndugu yangu?
Naitwa Hamis Hassan Mrabo.
Khamis Hassan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unamfahamu vipi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi namfahamu kama mtume, kama kiongozi wetu, kama mwalimu wetu aliye bora sisi kama Waislamu.
Na tukiangalia siku hizi watoto wengi wa Kiislamu wanaozaliwa wanaitwa jina la Muhammad, sio?
Yeah.
Hili jina Muhammad maana yake ni nini?
Jina la Muhammad, wallahi jina la Mtume Muhammad ni jina ambalo Mwenyezi Mungu bismillah, ni jina ambalo tuseme ni jina katika majina bora kabisa. Nasikia?
Lazima lina maana lile jina. Maana yake ni nini?
Mimi ninavyofahamu mimi kama jina Muhammad ni jina kama lenye kama uongofu fulani hivi. Kama uongofu fulani ama ushindi fulani hivi.
Unamfahamu vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kumfahamu kuwa ni mbora wa viumbe na ndo mtume wa mwisho aloteremshwa na alopewa kitabu cha Quran, alotuletea dini yetu ya Uislamu.
Umemweleza vizuri sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuende kwenye swala la pili. Jina Muhammad maana yake ni nini? Jina Muhammad maana yake ni nini?
Muhammad Rasulullah ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Maana ya hilo jina Muhammad
ni kipenzi, manake jina la Muhammad manake ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu na ni kipenzi chetu.
Shukran sana. Unaitwaje ndugu yangu?
Naitwa Saleh Hamid Saleh.
Saleh Hamid Saleh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamfahamu vipi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho katika mitume, na yani katika mtume ambaye alipewa Qur'an kama muujiza.
Yani kwa ujumla unamfahamu hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi Sasa kuna swali lingine hapa.
wasallam. Naam. Naam.
Hili jina Muhammad maana yake ni nini?
Muhammad. Muhammad maana yake sema kweli sijui yani.
Majina anaitwa Hamza Masiuni.
Hamza Masur. Mzee wangu, pengine unamfahamu vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namfahamu kuwa ni mbora wa wabora, kiumbe aliye bora zaidi ulimwenguni wakati.
Hili jina Muhammad linamaanisha nini kwa ufahamu wako?
Jina la Muhammad lina maana nyingi. Na mpaka kule kwenye arshi nafikiria pia liko. Na jina la Muhammad ni miujiza tukichukua kwa upande mwingine, na Mtume Muhammad alikuwa na miujiza mingi, na katika hiyo miujiza mmoja ikiwa ni Qur'ani ambayo mpaka leo endelea ni miujiza.
Kwa hivyo jina Muhammad
ni miujiza.
Ni miujiza.
Naam.
Umekosa mzee wangu.
Naam.
Mimi naitwa Walid Sketi.
Walid Sketi, pengine unamfahamu vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Namfahamu kama kiongozi, kama mwelekezi, kama binadamu ambaye ana tabia njema sana. Ndio katika ile hadithi moja Saida Aisha aliulizwa, wamfahamu vipi mtume? Mtume alikuwa kwa akhlaki yake ni vipi? Akasema kana khuluquhu khuluqul Qur'an. Na katika Qur'an Mwenyezi Mungu atuambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa na khulka ndo kila kitu. Ukiangalia mtu ambaye mwenye akhlaq njema ndio yuweza kuingiliana na watu vizuri, weza kuongoza na watu vizuri na mambo mingi sana. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mmoja wapo wa wale wenye kuadvocate haki za wanawake. Ndio unaona katika ile khutba yake ya mwisho atuambia usikum binisai khaira. Sasa Mtume tuweza kumtafsiri kwa tuseme masaa na siku na miezi bila kumaliza kwa kumtafsiri, lakini mojawapo ya mambo makubwa napenda kuhusu Mtume ni Akhlaq zake.
Na mashallah, naona unamfahamu vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuje hapa, hili jina Muhammad maana yake ni nini?
Jina Muhammad.
Jina Muhammad, si Mtume Muhammad, jina Muhammad maana yake ni nini?
Jina Muhammad nadhani linatokana neno kuhimidi mtu, kutokana na neno Ahmad, Hamida, amehimidi yani, utanielewa? Na so hiyo
Sasa neno kuhimidi maana yake ni nini Kiswahili?
kuhimidi ni kama tuseme kutukuza yani, kusifu yani. Naam.
Jina Muhammad linatokana na neno himdi, maana yake ikiwa ni anayestahiki sifa zote au aliyotukuzwa. Na kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunavyojua ndiye kiumbe bora kuliko kiumbe chochote atakayewahi kutokea wala kuonekana katika huu ulimwengu. Ndio maana tukasema jina Muhammad ni anayestahiki sifa zote. Baadhi ya Waislamu walikosa, baadhi walipata, lakini kipindi chetu hichi cha Alhajar Mtaani, nia na madhumuni ni kuja kuelimishana, kufunzana dini yetu hii ya Uislamu. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi na nyuma ya kamera alikuwa ni ndugu yangu Said. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.